Rekodi yake hiyo rekodi ilisimama na mpaka leo hii ni rekodi ya ndondo ya mchezaji aliyefunga mabao mengi kwenye mechi moja. Ikaja ikafikiwa na Idi Nado akiwa Misosi. Alifunga goli 5 pale Kinesi, nafikiri ilikuwa mechi Kinesi pale. Idi Nado alifunga goli 5 akawa ameifikia rekodi ya Momo. Wakati Nado anapambana kuweka rekodi yake, dakika 90 zikamalizika. Kwa hiyo rekodi ya mchezaji kufunga magoli mengi kwenye mchezo mmoja ya Ndondo Cup inashikiliwa na wachezaji wawili. Mmoja anaitwa Momo na mwingine anaitwa Idi Selemani almaarufu kama Nado. Nimemzungumzia unajua Idi Nado yeye ameendelea, nafikiri kila mtu anamjua sasa hivi Idi Nado ni nani. Ni zao la ndondo kabisa kutoka chini na timu yake ya Makumba wauza spare pale Ilala pale wakati ule. Through the platform ameweza kumanage mpaka kucheza timu ya taifa. Wapo wengi sana ambao wamepita wamefika hapo walipofika. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza daraja kwa vijana wenye talent wako mtaani lakini hawajui waanzie wapi. Then imeweza kufika hapo. Wasafi Bet kupitia bingwa la kitaa.